Siku yako ya kuzaliwa pengine uliipokeaje na hiyo hatua ya kuongeza mwaka mwingine?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema mpaka siku ya jana ambayo ndio siku yangu ya kuzaliwa. Kwa upande wangu nimepokea vizuri kutokana na wachezaji wenzangu, wamenipa ushirikiano, walifurahia, tukafurahia pamoja. Kwa hiyo nashukuru.
Eti anasema ametimiza miaka 19, ni kweli?
Hapana, ni siri yangu.
Sawa, hebu tuambie sasa, maandalizi yanaendeleaje kwa upande wa wachezaji, wewe ukiwa kama nahodha wa timu ya Twiga Stars?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu wachezaji wote tuko salama na afya njema. Kwa upande wa maandalizi wachezaji wote tumeingia kambini tukiwa kila mmoja mmoja yuko fiti kutokana na tumemaliza ligi, tumeingia kempu moja kwa moja. Maandalizi yako vizuri, wachezaji wote wanafanya mazoezi kwa morali na kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo nina imani mpaka sasa hivi hata ikitokea mashindano wachezaji wako tayari.
Pengine unaona kuna uhitaji wa timu kupata mechi za kirafiki?
Hilo ni muhimu kama timu na ni timu ya taifa, ni muhimu kwa sababu ni muda mrefu hatukucheza mechi za kirafiki na wala hatukukutana kusema kwamba tuko kambini kwa ajili ya mchezo fulani. Tulikuja hapa kwa ajili ya mchezo husika ambao ilitakiwa tucheze kama mashindano, lakini bahati mbaya imetokea umeahirishwa. Kwa hiyo hatukuweza tena kupata nafasi ya kusema kwamba tuna mchezo mbele. Kwa hiyo mchezo wa kirafiki tukipata mmoja au miwili, natumaini itatuweka vizuri zaidi.
Asante sana.